Mambo madogo madogo yanakuwa yanajitokeza katika biashara kati ya Kenya na Tanzania. Tunataka yale wewe waziri na mawaziri wote na mawaziri wa upande wa Kenya mkae myasolve.
Kwa
Sisi hatuna tatizo huko.
machozi mazito.
Mambo mengine ni madogo madogo mno ya biashara hii, kiatu hiki, hii ngano au sijui gesi na nini, vitu they are so much.
Hii mambo ya viatu, ya nguo, hii.
Natakiwa ninyi muvisolve visifike sisi huku kwetu. Sisi huku tuko sawa sawa. Na huyu anasema anataka kuja Chato. Hajasalimia. Kenya oye.
Oye. Tanzania oye.
Tumezungumza mengi kuhusu hali halisi na kwamba hali sasa inaendelea vizuri. Kwa hiyo tumewatakia mafanikio mema na sisi tuko pamoja na wao, kwa sababu sisi kama ndani ya East Africa Community ni lazima tusimame kama block. Problem ya South Sudan ni problem ya Tanzania. Problem ya Uganda ni problem ya Rwanda. Problem ya Rwanda ni problem ya Tanzania. Problem ya Tanzania ni problem ya Burundi. Problem ya Burundi ni problem ya Uganda au Kenya. Na hii ndiyo maana ya block ya East Africa Community. Kwa hiyo sisi tuko pamoja nao, ni ndugu zetu, na tunawaomba ndugu zetu wa South Sudani wakae pamoja, wafikie makubaliano ili haya matatizo madogo madogo ambayo yanawapa shida wananchi ambao wasio na hatia yaweze kukamilika. Mimi ninavyomuona Salva Kiir ni mtu ambaye anapenda nchi yake, anapenda wa South Sudan, anapenda maendeleo, na ni mtu ambaye ana imani yake nzuri, ana moyo wa huruma. Kwa hiyo sisi tunamtakia mafanikio mema na nimemhakikishia support ya Watanzania hata katika sala na katika yale yatakayokuwa yanawezekana.
We have touched various things on the bilateral relations between South Sudan and Tanzania. This is a historical country that fought for the liberation of the Black Africa under Mwalimu Julius Nyerere. We still regard Tanzania as the same leadership for Africa. So, there is war in South Sudan. I have also explained to him and has assured me of, although, he is far away from us, he is our most strong supporter.
Mazungumzo tulikuwa nayo ni mazungumzo ya nchi ya Burundi na Tanzania, hali ya jinsi ilivyo Burundi na mawasiliano ya Burundi na Tanzania. Unajua Burundi na Tanzania ni wako bega kwa bega. Basi